Watu wanne walitiwa mbaroni na maafisa wa polisi katika eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi baada ya kupatikana na sukari bandia. Wanne hao wanadaiwa kwamba walihusika kutengeneza pakiti bandia kutoka kampuni ya sukari ya Mumias ili kuendeleza biashara hiyo haramu. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Katika kituo cha polisi cha Riruta hapa Nairobi, watu wanne, mwanamke mmoja na wanaume watatu, sasa ni wageni wa maafisa hao baada ya kunaswa wakipakia sukari kwenye pakiti za kampuni moja ya sukari nchini. Katika nyumba ya washukiwa hao, polisi walipata sukari inayodaiwa kutoka Uganda, Tanzania na Brazil, ambayo baadaye hupakiwa kwenye pakiti za kampuni ya Mumias.
He gets sugar from Brazil through a back door, and then he repacks into 2 kg and 1 kg.
Afisa mkuu wa idara ya usalama katika kampuni hiyo Osborne Amuga amesema sakata ya kuibua kampuni ya Mumias imeathiri na huenda ikawa sababu ya kampuni hiyo kupoteza mamilioni ya faida.
This one should be between 20 and 25. So convert it times 4,600 Kenyan money. And then this one between 45 to 50 times 2,600.
Vilevile bidhaa nyinginezo bandia zimepatikana zikiwa zimebandikwa majina ya kampuni tofauti tofauti. Aidha, mashine wanazotumia kunakili majina ya kampuni kwenye pakiti zimenaswa. Katika mtaa wa Eastleigh, magunia zaidi ya 400 ya sukari inayodaiwa kutoka taifa la Uganda yamenaswa. Washukiwa hao sasa watafikishwa mahakamani punde tu baada ya uchunguzi kukamilika. Bila shaka ni biashara ambayo imeendelea kwa muda sasa, na iwapo idara ya ujasusi hawatakuwa makini kufanya uchunguzi zaidi, basi itakuwa ni pigo kubwa kwa baadhi za makampuni halali. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kituo cha polisi cha Riruta, Nairobi.